Vichwa vyetu.
Bow your head down.
Bwana Yesu, asante kwa neno hili ambalo unaenda kusema nasi. Baraka zako zishuke zimfunike kila anayesikia kwenye Pasaka hii katika jina la Yesu.
Amen.
Somo letu lina kichwa nguvu ya Mkristo ni ufufuo.
The power, the heading of the word today, the power of, sorry?
Nguvu ya Mkristo ni ufufuo.
The power of Christ is resurrection.
Nguvu ya Mkristo ni ufufuo.
The power of Christians is to be resurrected.
Kifo cha Yesu
The death of Christ,
kilipotokea
when it happened,
kilifedhehesha kanisa
it made the church sad.
la nyakati hizo.
In those days,
Wanafunzi wa Yesu,
the children of Christ, the disciples of Christ,
the disciples. Wanafunzi wa Yesu walifedheheka sana
the disciples of Christ, they were so sad
kuona Yesu amekufa.
to see Jesus dying.
Madhehebu yaliwatukana sana.
The churches really swore at them.
Wakuu wa dini waliwatukana sana.
The head of the churches swore at them.
Yuko wapi Yesu wenu?
Where is your Jesus?
Yuko wapi mliyesema na atawatunza?
Where are those men who said will look after you?
Ndugu wasiookoka wasema mlimtegemea Yesu kulishwa. Yuko wapi?
Relative say so you relied on Jesus. Now where is he?
Wale wanafunzi hawakukumbuka maneno ya Yesu.
Those disciples could not remember the word of Jesus.
Walifedheheka sana.
They were so sad.
Walilia sana.
They cried.
Wakajifungia kwenye nyumba kwa hofu ya Wayahudi.
They locked themselves in the houses for fearing those.
Wakaona wana hali mbaya.
They felt they're so bad in bad situations.
Kiongozi wao ameondoka.
Their savior is gone.
Kiongozi wao kafa.
Their leader is dead.
Amina.
Amen.
Wakawa na hali nzito.
Then they had a very difficult time.
Sijui unaweza kuvaa viatu vyao?
I don't know if you can carry all that.
Unaweza kuvaa viatu vyao ukaifeel, ukasikia kile ambacho walichokuwa wanakisikia wao.
Can you feel that heaviness and feel how they felt that time?
Walikuwa na hali mbaya sana.
They had a very bad situation.
Kwa hiyo wakawa wanalia.
So they've been crying.
Amina.
Amen.
Wale wakuu wa dini au viongozi wa Kiyahudi
Those leaders of those religions,
wakawa wanawadhihaki,
they were judging them.
wanawamock, wanafanya mocking, wanasema mocking, Wanawadhihaki.
They're mocking them.
Amina.
They're mocking them.
Wanasema nyinyi yuko wapi Yesu wenu?
Uh-huh, uh-huh. Where is your Jesus?
Nyinyi mmesema Yesu mnamfuata, tulimwambia yule bwana ni muongo, yuko wapi?
You told us that Jesus, you're following him now. That man is a liar. Where are you?
Nyinyi mnaosema oh tunampenda Yesu, tunamshikilia Yesu, mmehama dini zenu, sasa yuko wapi Yesu wenu?
You say, oh, we love Jesus. We're holding Jesus. You've left your churches. Now where is that Jesus?
Wakawafanyia mzaha.
And they made as a joke to them.
Amina.
Amen.
Wakawa na hali ngumu sana.
They had a very difficult time.
Hakuna mtu alikuwa anaamini kwamba Yesu anafufuka.
Nobody believed that Jesus will be resurrected.
Yesu aliwaambia nitafufuka,
Jesus told them, I'll be resurrected.
lakini alipokufa hawakuamini tena,
But when he died, they never believed again.
wakafedheheka.
They became so saddened.
Amina.
Amen.
Wakawa na hali nzito mioyoni mwao.
They became saddened in their heart.
Biblia inasema wakajifungia kwenye chumba,
The Bible says they locked themselves in the bedroom.
wako hoi bini taban.
They are so tired, exhausted.
Sasa nguvu kwenye kifo,
Now, in death,
kwenye kifo akikuleta furaha kwa wanafunzi wa Yesu.
did not bring happiness to the disciples.
Na nguvu yetu sisi wa Kristo
Our power of us Christian is not about death of Christ.
sio kifo cha Yesu, ni kufufuka.
It's the resurrection of Christ.
Alipofufuka ndipo akaonyesha yuko tofauti na manabii wengine wote.
When he resurrected, that's when the differences showed that is different from other leaders.
Amina.
Amen.
Yuko tofauti na manabii wote.
He was different with those prophets.
Amina.
Amen.
Ndipo wanafunzi wa Yesu furaha yao ilitimia baada ya kuona amefufuka.
Then the joys of those disciples was completed after the seeing that Jesus Christ had resurrected.
Furaha yako, furaha yangu haipo kwenye ugonjwa.
Your happiness, My happiness is not about sickness.
Unapoumwa hauna furaha. Huwezi kusema, huwezi kushangilia kwa sababu mwenzako anaumwa.
When you're sick, you're not happy. You can't be happy because the other person is ill.
Huwezi kushangilia kwa sababu wewe unaumwa.
You can't be happy because I'm sick.
Huwezi kushangilia kwa sababu mamako anaumwa.
You can't be happy because Mark is ill.
Tunashangilia kipindi gani? Cha kupona.
We are glorifying the time of healing.
Huo ndio muujiza.
That's a miracle.
Kipindi cha kufa kwa Yesu sio muujiza.
The time of death is not the miracle.
Ni huzuni ya kanisa.
It's a sadness of the church.
Amina.
Amen.
Watu walitembea mikono nyuma.
People walked their hands behind.
Kwa hiyo nguvu yetu sisi wa Kristo ipo kwenye ufufuo.
So the power as Christian is on the resurrection.
Kama asingefufuka,
If Jesus was not resurrected, he would have been just as the prophets.
angekuwa kama nabii wengine tu. Kungekuwa hakuna maana yoyote.
It would be no meaningless.
Hakuna tofauti yoyote.
It would be no different.
Amina.
Amen.
Kama asingefufuka, angefananishwa na kina Musa, angefananishwa na kina Muhammad, angefananishwa na kina Daudi, angefananishwa na kina so and so.
If he was not resurrected, he would have been similar to Moses, with Muhammad. It would have been similar with David and different people.
Amina.
Amen.
Lakini alipofufuka akaweka tofauti.
But when he resurrected, he made the difference.
Huyu ni tofauti na Musa, huyu ni tofauti na Shehe na nabii sijui ni nani, huyu ni tofauti na mtume yoyote yule.
This is the difference with Moses. This is the difference with the Imam and all prophets out there. This is the difference with Prophet Muhammad or anybody else.
Kinachotutenga, kinachoonyesha tofauti ni nini?
What shows the difference is resurrection.
Ufufuo. Kwa tunaposhangilia zaidi ni kwenye ufufuo.
So when we are,
Nguvu yetu sisi wa Kristo ipo kwenye kufufuka.
our power of Christ is in his resurrection.
Hata watu wakituambia, wakitushambulia,
Even those people say, oh, where is your Jesus?
Yesu wenu yuko wapi? Huyu ni kama mtume mwingine.
This is like other prophets.
Huyu ni kama mtume mwingine.
This is like other prophets.
Huyu sio Mungu.
This is not God.
Huyu sio mwana wa Mungu.
This is not child of God.
Ni kama mtume mwingine.
It's just any other prophet.
Tunawaambia huyu ni tofauti.
We tell them this one is different.
Mitume wengine wote wamekufa, makaburi yao yapo.
All other prophets died and their barren is still there.
Lakini mtume huyu kaburi lake liko wazi.
But this prophet, his tomb still open.
Amefufuka katika jina la Yesu.
He's resurrected in the Jesus' name.
Amen.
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 Ndio, keti tena.
Yes, sit down again.
Amefufuka, kaburi lake
He's resurrected. His tomb is open.
liko wazi.
It's open.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo watu wakitushambulia Wakristo,
So those people come on you Christian, we tell them the difference is here.
tunawaambia tofauti iko hapa. Huyu ni Mungu.
This is God.
Huyu ni mwana wa Mungu.
This is the child of God.
Huyu ni zaidi ya mtume.
This is more than Muhammad.
Huyu ni zaidi ya nabii.
This is more than prophet.
Amina.
Amen.
Amefufuka.
He's resurrected. He's resurrected.
Amefufuka.
He's resurrected.
Amefufuka. Amefufuka.
He's resurrected.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Keti. Kama asingefufuka,
If he was not resurrected,
hali ingekuwa mbaya sana.
situation would be really bad.
Ushindi wa shetani, ushindi wa shetani, amina, ushindi wa shetani, ama shetani angefurahia ushindi kama Yesu asingefufuka.
Oh, the devil would have been very happy if Jesus could not be resurrected.
Amina.
Amen.
Kungekuwa na giza, maana alipomuua
It would have been dark. Because when he killed him, they were so fighting there.
kulikuwa na vita pale. Yesu alipokufa msalabani,
When Jesus died on the cross,
Wayahudi walirudi kwa furaha sana.
those people went back so happy.
Shetani alirudi kwa furaha sana.
The devil came back so happy.
Wakamwona amekufa, amekata roho.
And I saw he's dead and it's completely left the breath.
Amina.
Amen.
Wakaona amekufa.
He says he's dead.
Wakarudi wakasema wamekwisha.
He said, now Christian are finished.
Amina.
Amen.
Ukristo haupo tena. Shetani alishangilia kwenye msalaba ule.
The devil was rejoicing on that cross. They rejoiced.
Walishangilia maana kulikuwa na vita.
They had fights there.
Sasa kiongozi wa Kristo kafa.
The leaders of Christians is dead.
Giza limerudi. Akasema yako wapi?
The dark is back.
Akarudi ana wadhi yake hawa.
Where are you? And he came back to judge them.
Yesu wenu yuko wapi?
When is your Jesus?
Hata kwenye msalaba pale waliandika yule mfalme wa Wayahudi
Even in that cross, they wrote, that king of Judah, is that one is dead.
ndio huyo amekufa. Kwa hiyo waliporudi huku chini kwa wanafunzi wa kawaida wakawa wanatetemeka.
So when they came back down here, the normal disciples, they were shaking.
Furaha yao ikaisha, hofu ikaingia.
Their happiness ceased. The fear went in.
Tutaishi vipi?
How are we going to live?
Tutaonekana vipi?
How are we going to be seen?
Tulizungumza habari za huyu mtu, lakini sasa tutafanyaje?
We talked about the calling of God. But now what are we going to do?
Wakakimbia porini, wakajificha.
They ran into the wilderness. They hid themselves.
Wakristo walipokuwa wakiwaona wengine,
When the children saw the Christians saw others, they judged them.
wakawa wanawadhihaki, wanawafanyia mzaha.
They do things, they're mocking them.
Amina.
Amen.
Wanamwambia, yuko wapi Mungu wenu?
They laugh at them. Where is your Jesus?
Amekufa kule, hayupo tena.
He's dead over there. He's no longer here.
Ukristo wenu uko wapi?
Where is your Christianity?
Wale wakajificha kwa huzuni, wakawa wanalia.
Those one hid themselves with sadness.
Nafikiri kulikuwa na watu waliojuta.
I think there's the people who really cry.
Sasa tumefanya nini?
Now what have we done?
Tumeacha madhehebu yetu, tumekuja hapa, hii imekuwaje?
We've left our churches. We've come here. What has happened here?
Walikuweko na watu wanaowaambia
There were some people who have been telling them,
mmeacha madhehebu yenu mkaenda kwenye dini hizi mpya.
you've left your religion, you went to these new religions.
Hizi dini mpya hizi sio za Mungu hizi.
These new religions, they're not God's religions.
Mkiacha dini zenu za zamani
If you leave your old religion, you are getting lost.
mnapotea. Na watu wanaogopa, wanakaa kwenye dini za zamani, wanafikiri huku labda kuna Mungu, wanang'ang'ana huku.
And the people get feared. They stay on all their religions. They think here there's God. They continue holding.
Lakini Yesu alipofufuka, watu wakamuona amefufuka, kanisa likaanza kushangilia, kanisa likaanza kushangilia, kanisa likaanza kushangilia.
But when Jesus was resurrected, people saw him resurrected. The church continued as it. Church continued rejoicing. Church continued rejoicing.
Amen.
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 Ah, ah, ah.
Amen.
Amen. Keti tena kidogo.
Amen. Let's sit a bit.
Uponyaji wetu uko kwenye ufufuo.
Our healing is on resurrection.
Kama maisha yako yamekufa, kazi yako imekufa, watoto wako ni kama wamekufa, wakupendi tena, biashara zako zimekufa, afya yako imekufa, leo itafufuliwa.
If your life is dead, your job is dead, your child is like they're dead, your business is dead, your health is dead, today it will be resurrected.
Kwa kuwa Yesu amefufuka, na wewe utafufuka.
Because Jesus is resurrected, then you will be resurrected.
Kwa kuwa Yesu anaishi, na wewe utaishi.
Because Jesus lives, then you will live.
Kwa hiyo Wakristo leo tuna imani kwa kuwa amefufuka huyu ameenda mbinguni, na sisi tunaamini tukifa tutafufuka,
Because we believe that Jesus died,
na sisi tutaingia mbinguni kama alivyoingia.
and we're going to go to heaven just as he went.
Kwa sababu tuna mtu ambaye amekufa akafufuka akaenda.
Because we had someone who died, resurrected, and he went.
Sasa yes, mitume wengine kama wamekufa hawajafufuka, mjue kwamba ndiko mtakakoenda huko.
If any other prophet died and resurrected, we know we're going to come in.
Sisi mtume wetu amefufuka ameenda, na sisi tunaamini tutafufuka.
But we know he resurrected and went. And we believe we will be resurrected.
Kama mitume mnaoamini hawajafufuka, mjue na nyinyi msiokoka mkifa mtafufuka.
If you know the prophet you believe, they never resurrected, you will never have to come up.
Mtakufa moja kwa
You will also dead.
hilo ndio neno la Bwana.
This is the word of God.
Aha. Amen.
Amen.
Kama alikufa akaenda,
If he died and went, and us,
na sisi tukiishi katika maisha ya usafi na utakatifu, tukaacha dhambi, mikorogo, mawigi, mameshi
if we live in holiness, we can live sin, mixing, the wigs, and all the mesh,
na kujipodoa kwa namna yoyote.
and lots of makeups in all form or shape.
Amina.
Amen.
Tukiokoka tukaacha haya,
If we are born again and leave those things, we will resurrect like Jesus Christ.
tutafufuka kama Yesu alivyofufuka. Biblia inasema kuna ufufuo wa uzima
The Bible says there's a resurrection of holiness, and there is a resurrection of the dead.
na kuna ufufuo wa wafu. Kuna mauti ya pili.
There is a second death.
Amina.
Amen.
Wale ambao watafufuka kwanza
Those who were resurrected first are those who are born again, remain in fellowship of God.
ni wale waliookoka wakakaa katika utakatifu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo lazima jambo la kwanza kwenye sikukuu hii ufufuke.
The first things on this Easter is to resurrect.
Maisha yako ya kiroho yafufuke.
Your life of Christianity resurrects.
Maisha yako ya utumishi yafufuke. Kama ni mchungaji unanisikia,
If you are a pastor, can hear me.
kuna wakati maisha ya utumishi yanakufa.
Sometimes the work of a servant of God dies.
Unakuwa mwanakijiji, unahangaika na nguruwe, unahangaika na kazi, unahangaika kuuza dagaa, unahangaika kulima.
You are becoming like a villager. You work with the pigs, struggling with jobs. You're struggling selling omena.
Struggling to farm
kuliko unavyohangaika na Mungu.
than how you struggle with God.
Na hata unafika mahali unaona bora nikalime napata pesa,
Even you come to the stage, you see it's better to farm and look for money.
bora nikalime nipate pesa
Better to go to the farming and get money than serving God.
kuliko kumtumikia Bwana. Utumishi umekufa.
Your serving is dead.
Umebaki kwenye kituo tu kama mtu ambaye hana utumishi ndani.
You remain in there as just somebody has got no work in you.
Umekaa kwenye kanisa kama kiongozi wa dini
You've sat in the church as just a leader of the church instead of being a servant of God.
baada ya kuwa mtumishi wa Mungu. Fufuka leo.
Resurrect it today.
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 Ndio. Amen.
Amen.
Steke, tuketi, bado kuna baridi, itaisha tu.
Sit down, sit down. Sit down, we are still cold. It's going to go.
Amina.
Amen.
Anasema sikiliza, kuna wakati maisha yako yanakufa ya upendo.
He says, listen. There is time your loving life dies.
Umpendi mume tena, umpendi mke tena, umpendi mzazi wako tena, umpendi watoto wako tena, upendi majirani tena, upendi hata kazi, upendi hata kusoma.
You don't like your husband anymore. You don't love your wife anymore. You don't love your parents anymore. You don't love your children anymore. You don't paint your neighbor anymore. You don't like even your jobs. You don't like even studying.
Kuna watu wanakufa kiasi hawapendi hata maisha, wanatamani kufa.
There's some people who doesn't like anything, they just wish to die.
Upendo ule umekufa. Una furaha na mmeo,
That love is dead. You are not happy with your husband.
una furaha na mkeo, una furaha na watoto wako, una furaha na mzazi wako, una furaha na kazi.
You are not happy with your wife. You are not happy with your children. You're not happy with your parent. You are not happy with your job.
Kila kitu kimekufa.
Everything is dead.
Umekaa umo tu, lakini umekufa.
You are sat just like that, but you're dead.
Leo ufufuke.
Today you resurrect.
Leo ufufuke.
Today you resurrect.
Kuna wakati mtendakazi huna tena utumishi.
You are a worker, but you've got no any serving in you.
Kunyanyuka hata kusema Yesu,
Even standing to say Jesus, you are calculating.
unapiga mahesabu. Unaangalia kushoto, unaangalia kulia.
You're looking left, you're looking right.
Ukiona tuketi afadhali.
Let's sit down. Say, oh, thank you.
Unakaa chini.
You sit down.
Kuna wakati kwenda kutumika,
You need to be to work, to give the testimony.
kushuhudia, unaona shida, kuhubiri barabarani, kufanya makongamano,
You feel difficult to preach on the street, to organize congregations.
vyote vimekufa.
Those are dead.
Upo kanisani kama mtu wa dini.
You are in the church, just as a churchgoer.
Amina.
Amen.
Upo kama mtu wa dini.
You are just like a religion follower.
Mtu wa dini
It's a religion follower.
huwa anakaa tu, anakunja swala, aandiki, apekui Biblia, asemi amen, hata kucheka acheki.
Just sit like that. Just hold like that. Doesn't write. Doesn't open the Bible. Doesn't say amen. Even laughing, it doesn't.
Huyu ni mtu wa nini?
Is that a child of Chris?
Mshike jirani, asa wewe.
Actually, you.
Ukipoa, amina.
Amen.
Ukishakuwa mtu wa dini, una maneno kama ya Stella.
Once you are a person of religions, you don't have the word like Stella.
Stella unaona alivyozungumza?
Have you seen Stella spoke here?
Akikaa akaijua kweli,
When you sit down and know the truth, he will let the village to Jesus.
ataileta kijiji kwa Yesu. Anazungumza, anashuhudia vizuri, anamuinua Yesu barabara.
He will talk. She tells nicely. He lifts Jesus up.
Yes, I like it. Nimefurahi sana.
Yes, napenda sana. I'm happy.
Amina.
Amen.
Ukishakuwa kiongozi wa dini, unakuwa umepoa, unakuwa umekufa.
Once you're a leader of religion, you are cold. You are dead.
Kuna wakati ufurahia atakuja kanisani, unaona bora ukae kazini tu, huna furaha na kanisa.
You are not happy with church.
Amina.
Amen.
Kuna wakati kila kitu kimekufa, unatamani ujiue.
There's a time when everything is dead, you feel like I want to kill myself.
Umekufa.
You're dead.
Yesu atakufufua, Atakuinua tena upya.
Jesus will raise you up. He will raise you up again.
Furaha yako itarudi, uzima wako utarudi, baraka zako zitarudi, baraka zako zinarudi, waliokukimbia wanarudi, waliotoroka wanarudi.
Your happiness will come. Your blessing will come. Your blessing has come. Your blessing will come. Will come.
Furaha yako inarudi, furaha yako inarudi.
Your happiness is coming back. Your happiness is coming back.
Kituo chako kinaamka upya, kanisa lako linaamka upya.
Your job is coming back. Everything is coming back.
Nguvu ya ufufuo, kanisa lako linafufuka, kazi yako inafufuka, biashara zako zinafufuka.
Power is your job is times of you are standing today.
Unanyanyuka leo, unasema Yesu, nahitaji kufufuka, nahitaji kufufuka.
Today you are resurrected. You are resurrected.
Unafufuka leo.
You are resurrected today.
Ah, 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 ah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Ah, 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 Unafufuka.
Today you are resurrected.
Leo unafufuka.
Today you are resurrected.
Leo unafufuka.
Today you are resurrected.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Furaha yako inarudi.
Your happiness is come back.
Amani yako inarudi.
Your happiness is coming back.
Watoto wako wanarudi.
Your children are coming back.
Mume wako anarudi. Biashara zako zinarudi.
Coming back. Your business is coming back.
Waliokutoroka wanarudi.
Your health is coming back.
Afya yako inarudi.
Your health is coming back.
Biashara zako zinarudi. Leo unarudi.
And this is money back.
Hey!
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 Baridi inaisha.
The cold is going.
Baridi inaisha.
The cold is going.
Uwezo wako unarudi.
The cold is going.
Uwezo wako unarudi.
Your ability has come back.
Uchungaji wako unarudi.
Your serving is coming back.
Nguvu ya Mungu inarudi.
It's coming back.
Unaachana na maji na mafuta. Nguvu ya Mungu inarudi.
The power of God is back.
Hey!
Power of God is back.
Hey! Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Yes. Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Sema afya yangu inarudi. Afya yangu inarudi.
My health is back.
Uzima wangu unarudi.
My health is back.
Utumishi wangu unarudi.
My serving is back.
Kanisa langu linarudi.
My church is back.
Walionikimbia wanarudi.
Let me run and those is taken away.
Yaliyonyang'anywa yanarudi. Yaliyoliwa na palale yanarudi. Sema yanarudi leo. Yanarudi leo.
Hallelujah.
Yanarudi leo.
Hallelujah.
Eh. Eh.
Hey.
Eh. Eh.
Hey.
Afya hiyo, mchumba huyo, baraka hizo naziona zinakuja.
Prophecy. Hallelujah.
Naziona baraka juu yako.
Hallelujah. You see the blessings coming.
Naona baraka juu yako.
I see the blessings coming.
Naona amani juu yako inakuja.
I see the peace in you.
Naona uponyaji unakuja.
I see your healing has come.
Naona uponyaji unakuja.
I see your healing has come.
Naona uzima unakuja mwanangu, na nitazama kwa TV.
I see your health is coming now for those who are watching the TV.
Naona uponyaji. Naona amani kwenye ndoa yako.
Hallelujah. I see the peace in my heart.
Naona amani kwa ndoa yako.
I see that I'm happy.
Naziona baraka.
I see the Blessings.
Naziona baraka zinakuja kwako.
I see the blessings is coming here.
Naona uponyaji unakuja kwako.
Blessings coming in fire.
Naona tenda zinakuja kwako.
I see
Naona nguvu ya Mungu inakuja kwako.
the power and the God is coming back.
Utumishi wako unarudi.
Hallelujah.
Utumishi wako unarudi.
Your serving is coming back.
Utendaji wako unarudi.
From now, your health is come back.
Afya yako inarudi. Naona afya.
I see your after.
Naziona baraka.
I see your health.
Naona ushindi shuleni.
I see your victory.
Naona ushindi chuoni.
I see your victory.
Naona uponyaji.
I see your healing.
Naona uzima.
I see your health.
Naziona baraka.
I see your blessings.
Naziona baraka.
I see the blessings.
Naziona baraka.
I see the blessings.
Naziona baraka.
I see the blessings.
Naziona baraka.
From now, I see the blessings.
Naziona uponyaji. Nauona uponyaji.
I see your healing.
Nauona uponyaji.
I see your healing.
Nauona uzima.
I see your healing.
Nauona uzima.
I see your healing.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nauona uzima.
I see your healing.
Naona uponyaji wako.
I see your healing. Hey, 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 hey.
Naona uzima Bukoba.
I see the healing.
Naona uzima Karagwe.
I see the healing.
Naona uzima Saika Nairobi.
I see healing.
Naona uzima Mombasa.
I see Mombasa.
Naona uzima Singida.
I see healing in Singida.
Naona uzima. Naona uzima Dodoma.
I see the healing.
Naona uzima Mbeya. Naona uzima Songwe.
I see the healing. I see healing in Songwe.
Naona uzima Njombe. Naona uzima Iringa.
I see healing in Europe. I see healing in Iringa.
Naona uzima Songea.
I see healing in Uzim.
Uzima uje juu ya kanisa lako.
The healing to your church.
Uzima uje juu ya waumini wako.
I see healing in your church.
Uzima uje juu ya watu wa Mungu mahali hapo. Oh, ah, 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 eh.
Hey.
Naona baraka zinakuja Mwanza.
The blessing is coming first.
Kilio basi, kilio basi. Ni wakati wa kucheka, Yesu kafufuka.
No more crying, no more crying. It's a joyful for the resurrection of Jesus.
Ni wakati wa kucheka, Yesu kafufuka. Ni wakati wa kucheka, Yesu kafufuka.
You have to be happy because of the resurrection of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Isogelee madhabahu sasa. Isogelee madhabahu sasa, unaenda kupokea.
Come forward to the altar. Come forward to the altar. You're going to receive.
Toka kule nyuma.
Come, come, come forward where you are behind.
Wowote usitoke hapa, mtendakazi, ni wakati wako, usisukume wengine.
Your servant.
Isogelee madhabahu, Yesu afufue maisha yako.
Come near to the altar. Jesus resurrect your life.
Kila mtendakazi, kila mtendakazi isogelee madhabahu.
Every servant come forward to the altar.
Toka kule uliko, piga hatua. Mwambie Mungu, nataka leo nifufue.
Move forward.
Mwambie Yesu, nataka leo nifufue.
Tell Jesus, I need to resurrect me. Tell Jesus, resurrect me.
Ufufue karama zangu.
Resurrect my talent.
Ufufue kipato changu.
Resurrect my finance.
Ufufue nyota yangu.
Resurrect my star.
Ufufue maisha yangu.
Resurrect my life.
Ufufue utumishi wangu.
Resurrect my talent to continue from forward.
Endelea kusogea mbele. Pepo anaondoka leo. Uzima unaanzia hapa leo.
Devils are coming out. The healing starts here today.
Uko Bukoba, uko Bukoba sogelea madhabahu.
People in Bukoba. People in Bukoba.
Uko Karagwe sogelea madhabahu.
People in Bukoba.
Uko Saika sogelea madhabahu.
Follow the altar. Follow the altar.
Uko Njombe sogelea madhabahu.
Follow the altar.
Uko mahali uzima wako unapenya, sogelea TV yako.
Wherever you are, your healing is coming here.
Sogelea TV yako sasa. Toka pale ulipo kwenye kiti.
Go near to your TV.
Nyanyuka, nyanyuka useme leo na mimi nanyanyuka, nafufuka.
Stand up, stand up, stand up, stand up.
Nafufuka leo.
You are going to be resurrected today.
Nafufuka leo.
You are resurrected today.
Weka mikono juu ya kichwa chako. Weka mikono juu ya kichwa chako.
Put your hands over your head.
Ninaomba Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, leo ni siku ya kufufuka kwako, kumbukizi ya ufufuo.
Father, in the name of Jesus of Nazareth, today is the day of resurrection.
Ulifufuka ili maisha yetu yafufuke.
You resurrected so our life be resurrected.
Ulifufuka ili ndoa zetu zifufuke.
You resurrected for our life to be resurrected.
Ulifufuka ili mahaba ndani ya ndoa yetu yafufuke.
Hallelujah.
Ulifufuka ili kutuondoa kwenye unyonge, kutuondoa kwenye shida.
You resurrected to remove us from sadness, to remove from difficulties.
Wanafunzi wako walifedheka, lakini ulipofufuka nguvu ya Yesu ikaonekana.
Your disciples were sad. When you resurrected, your power Jesus resurrected.
Leo tuna la kusema kwa sababu umefufuka.
Today we've got something to say because you resurrected.
Leo tuna ushindi juu ya watu wanaopingana na sisi kwa sababu umefufuka.
Hallelujah.
Bwana, nakusihi maisha ya watu hawa yafufuke. Utumishi wa watendakazi ufufuke.
Yeye ambaye ana maisha magumu ya kifedha, kiuchumi, tarehe ya leo iwe tarehe yake ya mwisho. Na yeye apigiwe simu, na yeye aambiwe mama usilipe kodi nitalipa. Na yeye aambiwe ya kwamba mwanangu nakupa mtaji. Mungu lete mtaji kwa mama huyo, lete biashara kwa mama huyo, lete amani kwa ndoa yake. Mume aliyekimbia arudi, watoto waliokimbia warudi, amani iliyokimbia irudi, uchumi uliokimbia urudi, furaha iliyokimbia irudi. Bwana, lete uchumi mpya, lete baraka mpya, lete imani mpya, lete burudiko jipya. Weka kitu cha ziada ndani ya watu hawa. Leo iwe ni siku isiyosahaulika. Bariki biashara za watu hawa. Yeye anayeanza biashara ametoka shule, Bwana muinue kile kidogo alicho nacho apande. Yeye ambaye amerogwa na wachawi, nyota yake imeharibika, ifufue tena upya. Yeye ambaye biashara zake, watoto wake hawaolewi, anatafuta mume hayupo, mume wake haje sasa, aumbwe sasa, afufuke sasa kutoka kwa wafu, aje kwa mtu mmoja kwa moja. Baraka za Bwana ziwafunike wanangu. Anayewalani, anayewabariki, pokea baraka za Pasaka.
Laaniwe. Pokea.
Pokea baraka za Pasaka.
Pokea.
Pokea baraka za Pasaka.
Napokea.
Pokea baraka za Pasaka.
Napokea.
Majini yahame, nguvu za giza zihame, uchawi uame, mapepo yahame, nguvu za giza zihame, mikosi ihame, kila uchawi uame, vinyamkela, sema vihame, vinyamkela, jini mahaba, mikosi na balaa, uchawi, nguvu za giza zihame, zihame katika jina la Yesu.
Yahame. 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 Vihame. Vihame. Yahame. Yahame. Uhame. Zihame. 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 Amen.